Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Taasisi inayojishughulisha na masuala ya utafiti zinazolenga kuboresha maisha, yani Positive Thinkers Tanzania, imekuja na mfumo mpya unaotumia teknolojia ya kompyuta ambao utaweza kuisaidia Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini NEC kupata matokeo ya kura kwa kipindi kifupi, huku akiwa na taarifa zote muhimu kuhusu wagombea na wapiga kura. Rais wa PPT Bwana Tibatizigwa Gulai ameutambulisha mfumo huo leo jijini Dar es Salaam, mfumo ambao kwa majaribio umetumika pia kufanya utafiti kuhusu mgombea yupi anayeonekana anaweza kuibuka mshindi katika kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi mkuu ujao.
Tumeona kwamba kumbe inawezekana kupata data zote kwa pamoja. Muda uruhusu ningeweza kwenda kiundani zaidi, lakini kwenye mjumuisho hapa tunaona kwamba dashboard screen kwa pamoja inakuonyesha anayefaa kuwa rais mpaka mwisho na matokeo yote, vipaumbele vyote, washiriki wa umri wote, washiriki wa kichama wote, washiriki kwa elimu wote, sifa na vigezo vyote kwa pamoja. Na hii ilienda kiundani zaidi kwamba unataka kujua sasa washiriki wa Dar es Salaam tu.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Uchukuzi nchini Tanzania inatarajia kuanza utekelezaji wa mradi mkubwa wa reli mpya itakayounganisha Tanzania na nchi nyingine za maziwa makuu za Burundi, Rwanda, Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mradi utakaogharimu fedha za Tanzania shilingi trilioni 14. Waziri wa Uchukuzi Samuel Sitta amesema Rais Jakaya Kikwete ataweka jiwe la msingi la mradi huo ambao ni mkubwa kuwahi kutekelezwa tangu nchi ipate uhuru na ambao ujenzi wake utaanza Juni 30 mwaka huu kukamilika katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Hapa wizarani na kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na kwa kushirikiana na wale waliofanya upembuzi yakinifu, reli hii inajilipa yenyewe kwa kutoza gharama ndani ya zile tani zitakazokuwa zinasafirishwa. Kazi inaendelea ya hizo hesabu, lakini inadhaniwa kwamba ndani ya miaka 20 gharama yote inarejea bila kuchukua fedha za walipa kodi wa Tanzania hata senti moja.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Kunduchi Pwani jijini Dar es Salaam wamelalamikia uchafuzi wa mazingira unaofanywa na watu wasiojulikana waliogeuza eneo hilo maarufu kwa uchuuzi wa samaki na utalii kama dampo la kutupia takataka, kiasi cha kuhatarisha makazi ya wanaoishi jirani pamoja na uhai wa mazingira ya bahari. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamewaomba wasamaria wema wawaunge mkono katika juhudi zao za kutunza mazingira ya bahari, ikiwemo kuwapatia nishati ya uhakika kwa ajili ya kukaangia samaki, juhudi zilizoanza kutekelezwa na katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kunduchi, Bi Susan Mgaya Bakari.
Maeneo haya kama lengo ni kuweka, yani tuna lengo la kuweka safi ili hata watalii waweze kujidai. Iwe safi. Nafikiri itapendeza zaidi hata wenzetu hao wanaojifanya biashara zao ndogo ndogo wakiona na hali ya bahari iko safi itapendeza zaidi.
Mojawapo ya eneo ambalo litugusa sana ni ile eneo la ufukwe wa bahari Kunduchi Pwani ambalo limevurugwa na uoto wa asili sasa unaanza kupotea, na pia wakazi hawa wa Kunduchi Pwani hawafurahii mazingira haya kwa sababu bahari inatapika, maji yanaenda mpaka ng'ambo ya pili, tunapata mafuriko na magonjwa nyemelezi kama vile kipindupindu, tunapata malaria, na hata hivyo kuna ugonjwa ambao ni tishio unaitwa dengue fever unajitokeza. Ndio maana tukasema kwamba lazima tuanzishe kampeni ya usafi kuanzia kwenye fukwe zetu za bahari, na tuhakikishe fukwe zetu za bahari zinakuwa kama fukwe za nchi zingine za jirani ambazo zinapendeza na zinavutia katika mazingira ya kisasa.
Tumekufungulia Kurasa na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia unaweza kututumia barua pepe kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa.